Itakuwa na hizi nguo zangu za kwanza, mtaa mzima wa leo nimenunua nguo mpya. Bakari, Bakari, mimi nimetoa 50,000 ndio unaniuzia nguo kama hii? Kweli mtu umesoma mpaka chuo kikuu lakini unakuja kuuzia watu nguo kama hizi? Bakari, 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 kwa nini unaniumiza hivi Bakari? Yaani unaniuzia nguo kumbe iko hivi. Ningejua hata ningeangalia ndani, hata sikuangalia kumbe iko hivi. Bakari, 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 kwa nini lakini Bakari, hela yangu imeenda bure.
Wow. Cheze Infinix Infinix wewe. Piga kelele kwa Infinix yake wewe. Ha! Insta, Snapchat, Facebook utanikoma bantu. Acha kwanza nichukue selfie. Bakari, Bakari. Wewe kununulia sabuni wewe. Bakari. Bakari. Yaani laki moja yangu umechukua uniuzia sabuni. Naumia sana Bakari.
Tumbo lenyewe limeshakuwa hili. Hakuna hata mpango na mimi. Naishije? Mama nyumbani kanifukuza. Bakari, Bakari kunifanyia mimi hivi. Bakari naumia Bakari.
Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Kijana kwa wapi? Sasa hivi.
Ni mkubwa.
Karibu mwanangu.
Asante, shikamoo mama.
Baba karibu.
Asante mama, habari ya sasa?
Salama, karibu.
Mama, leo nina habari njema mama.
Habari gani mwanangu?
Mama, leo mkeka umetiki.
Keka ndo nini mwanangu?
Nimetandika mkeka jana, nimemuua Chelsea. Mkeka umetiki mama.
Umetandika wapi mkeka?
Mama, nimebeti mama.
Umebeti? Beti ndo nini?
Nimebeti mwanao.
Beti ndo nini mwanangu?
Yaani kubeti unaangalia timu ambayo inacheza vizuri, unaipa tiki. Zikishinda unapewa mkwanja. Jana nimebeti, nimemuua Man U, kwa hiyo mimi nimeshinda mama.
Yaani mwanangu, elimu yako yote umepata sauti kutoka mwaka 2012 mpaka leo bado unataka kubeti.
Mama, achana na elimu. Mama, achana na elimu. Akina Mkuchu unaona? Umemwona Mkuchu? Mkuchu ana kitabu pesa lakini hakusoma. Mama, anabeti tu hawa.
Nashindwa kuelewa mwanangu, una beti?
Mama, angalia mama tunapobeti, sawa? Mfano kama leo naenda kumuua Simba na beti napata mabilioni. Leo na haya manguo leo nayavua, leo nakuvesha vizuri mama.
Nimekwambia twende shambani umekataa, unaenda kubeti.
Kazi za wafanyakazi, kazi za wavuta jasho hizo nimetoka hivyo.
Kila mtu wamesoma sasa hivi wana kazi nzuri. Hujaona?
Kazi kitu gani mama? Kubeti napata mkwanja ndani ya muda mfupi mama.
Unabadilika hivi. Baba, baba.
Karibu, karibu jamani.
Mama Bakari.
Karibu.
Bakari, hujambo?
Shikamoo mzee Kate.
Wewe ndio umemaliza chuo pale sasa?
Nimemaliza sio chochote, sauti tu. Chuo cha degree huko parokiani. Yeah.
Lakini kijana, ninachoshangaa naona ukika unang'ara sana kwenye kichwa chako.
Mama, achana nao wanafiki hawa. Hawajui kitu, achana nao mama. Huyu mzee anaongea vitu gani? Sio wenyewe tumesoma. Angalia nilivyovaa, handsome boy, nimetoka ma university huko, alafu nakuja mimi kuniambia masuala ya ajabu.
Umemaliza chuo, umekuwa ni mzigo kwa mama yako.
Yeah. Siwezi kuwa mzigo. Mama nimemletea mkutano pale, nimebeti leo nimepata mkutano, nimempelekea bi mkubwa pale.
Pesa mamilioni unampelekea mkutano, unamsaidia nini?
Pote ya mbali mzee.
Odi.
Bingwa
Shikamoni. Afadhali tumewakuta baba, mama pamoja na washauri.
Una shida gani?
Mama wanafiki usiosikia hawa.
Bakari, unaona huu mzigo wako?
Achana nao mama.
Nguo yako imechanika.
Wanataka kuaibisha degree yangu mama, achana nao. Mama wanafiki hawa wanataka kuniaibisha tu mimi hawa.
Bakari huja
Tena ujauzito baba.
Mama, mimba ya Juma naikodisha vibanda vya video pale, sio kwangu hii.
Na ujauzito
Huyu naye anakuja kuniharibia tena degree yangu.
Bakari, unanikataa.
Wewe anakuja kuharibu degree yangu. Wewe naye unasemaje?
Bakari, nimekuletea mzigo wako.
Ah, huyu mama ameuziwa na sio mimi bwana.
Bakari, chukua mzigo wako.
Ah.
Mama, Bakari kaniuzia sabuni. Hebu ona hii sabuni, si ya shilingi 100 hii.
Bakari, umeanza uwizi, umeanza uwizi mwanangu, umeanza uwizi, umeanza uwizi.
Nimeuzia smartphone nimeuzia bwana. Ananiharibia mimi huyu.
Shika mzigo wako Bakari.
Ananiharibia mimi huyu bwana.
Shika mzigo wako kabla sijaita polisi.
Leta tuweke hapa tu mimi mama ananiharibia degree yangu na diploma huko. Basi
Mwanangu, binti karibu. Huyu dada unamfahamu au mfahamu?
unamfahamu, sema mama niharibisha. Mimi nimefanya mara moja tu hapa ananisingizia tu.
Mwanangu karibu. Mimi ni
Yote yanaasa vijana. Binadamu anapozaliwa, mtoto mchanga anapozaliwa, taratibu lazima afanye nini? Anapojifungua lazima mtoto alie. Kuna mchungaji mmoja Askofu Cheo tena amekuja mwakilishi hapa, kuna kipindi fulani aliwahi kuhubiria kwamba pale unapolia ina maana Mungu anahesabia siku zako za kufanya nini, za kuishi tayari, kwamba ameweka tiki kwamba wewe labda wewe Juma tarehe 10 na ngapi mwezi wa 10 utakufa. Kwa watu kwepo uende hivi, lakini inaandikwa kwamba tarehe fulani imewekwa muhuri ndi unaondoka. Lakini binadamu asipolia ujue kuna matatizo, si ndio? Mtoto mchanga asipolia anapozaliwa lazima watu watahangaika namna mpaka akishe amelia. Akilia ndio tunajua nini uokozi wake. Vijana wengi tunajisahau sana. Leo ni sikukuu, ni sherehe, sababu ya matendo yako maovu. Ndio maana katika Yeremia sura ya kwanza ile mstari wa 5 nadhani anasema kabla hujaumbwa alikujua. Unaona? Alikutambua utakuwa nani, utakuwa mwalimu, utakuwa mwanasheria, utakuwa nani, utakwenda, lakini utakwenda kule kama Mungu alikutambua. Sasa je, kwa nini Mungu anaumba na mataifa kama aliwatambua watu wake ambao wazuri? Kwa nini Mungu anaumba waizi? Kwa nini Mungu anaumba malaya? Mungu haumbi watu wale watu. Wale watu ni mazingira, kama alivyosema mchungaji hapa asubuhi kwamba ukitoka wewe mwalimu hapa ukaenda ukaishi kule mlimani peke yako utakuwa sawa sawa na nyani, yaani utakuwa na tabia za kinyani nyani, ipo hivyo automatically. Ukienda kuishi sehemu ambayo labda mimi wakati naanza kazi nilikuwa mwalimu, nilienda fika Mpanda, mimi nimetoka chuo nikakuta wanafunzi tulikuwa navaa raba mtoni, unaona, na nimeenda kuripoti kazini nakuta wamevaa raizoni. Sisi raizoni kwa ofisi ya siku nyingi tulikuwa nani kwa chuo. Kwa hiyo yale mazingira huwezi kuepuka, na ndio maana watu wengi wanakuwa walevi kutokana na mazingira, watu wanakuwa malaya kutokana na mazingira. Moja labda kiuchumi, labda jingine labda kuto kujibweteka. Sasa hivi tunasoma wengine wanacheza bao, sasa hivi tunasoma wengine wako mitaani, lakini nyie mko kumsujudia Mungu hapa. Kwa hiyo mtakuwa watu wawili wenye tabia tofauti. Sasa point yangu ni nini? Hata mnapokwenda sio wote mtakaa mjini hapa Mbeya, wengine mtaenda mtaishi mtapakiwa vijijini. Kwa hiyo mchunge sana huyu Mungu ambaye mnamtumikia. Sawa wapendwa? Kwa hiyo swala zima mtu yeyote anayeishi kwa Mungu utaona yuko tofauti. Mje mjiangalie. Yaani mtu yeyote anayempenda Yesu utaona yuko tofauti maisha yake. Hata familia. Hebu mtakuwa na familia, mtakuwa na familia, mnaziishi nyumbani. Lakini ukirudi utakuta malezi yale uliowaachia kama ni kwa bibi yake au kwa nani yako tofauti na unavyotaka wewe baba au mama. Sababu uko chuoni. Sasa kumshape yule mtoto arudi katika ile tabia ambayo unataka wewe baba mama, inachukua muda mrefu. Nachoomba mtumikieni huyu Mungu ili aweze mweze maisha yenu yawe mazuri, muepukane na magonjwa. Magonjwa mengi yanatokana na mambo haya ya starehe starehe. Ukimwi. Unafanya ngono bila kutumia nani, bila kutumia, yaani unafanya ngono. Wamesoma kwamba kuna watu au wako Mungu katika nani? Mnaita nini? Sisi tunaita UKWATA, nyinyi mnaita UCSF, Universal Students Christian Fellowship. Lakini utakuta wamesema, wametoka kusema hata mmoja nimemsikia karudi hapa kabatizwa, lakini watu humu ndani hatukatai kupendana, hiyo ni nature, ipo nature. Lakini je, mnafanya ni wakati wake?
Hapana, amekutuma ili uende kusoma, lakini mkishafika huku watu wanachanganyikiwa, wanachanganya akili. Haya, sisemi mimi mnaoondoka, nasema wale wanaobaki. Hebu chukueni muda mwingi kusoma na kumtumikia Mungu, mtaona faida yake. Baada ya kusema hayo, niseme sana, nimetuma kitu kichache, naomba nikabidhi tu kwa mwenyekiti. Hii risala tuliiona, lakini nitaomba tu kama utakuja hapo ofisini kwa mama kumshukuru, tutajaribu kumpelekea risala yenu ili kama ataifanyia kazi. Umebana kwa sababu gani? Kulikuwa na magonjwa ya corona, sawa. Kwa hiyo yaani kuna vitu vingi vimepita katikati, wazazi ambao wamekuja kuwasindikiza leo wanajua. Kwa hiyo angalau lengo lenu lifike, hata kama litafika mwaka huu, kwa wale wanaoendelea kuja kwenye ile nani CF C USF mwakani, basi watakuwa na hatua zile wameshapiga. Lakini mimi niwasifu kwamba bado mko vizuri, mmetufurahisha, mmeburudika. Baada ya kusema haya, naomba nimkaribishe Baba Askofu ambaye kuja kwa niaba ya askofu aweze kumalizia. Asanteni sana.
Mabibi na mabwana, mimi kama nilivyojitambulisha pale mwanzo kwamba naitwa Mchungaji Amos Chiwila Mwampamba, mkuu wa chuo cha wachungaji pale Utengule, mwakilishi wa Baba Askofu Alinikisa Cheyo. Kanipigia simu juzi kwamba nije kushirikiana nanyi kwa niaba yake kwa siku hii ya leo, lakini pia tulipokuwa tunawasiliana naye hiyo juzi, alitamani sana kwamba angepata risala mapema ili aweze kujua na kuona kwamba ni nini ambacho kimeandikwa ndani yake. Na sasa ilipofika jana ikaonekana bado hakupata ile risala, lakini akasema hivi, ninaomba, kwa sababu nilimuuliza swali nikasema, huko unakoalikwa unakosema niende, inawezekana kukawa na michango nikaaibika. Akasema hapana, hakuna michango ile, isipokuwa kama kutakuwa na maelezo kwenye risala, naomba ile risala ubebe kama ilivyo uniletee. Kwa hiyo ile risala kama kuna kitu kimeandikwa ndani, basi utakileta nikione ili tuweze kukijibia. Kwa hiyo na mimi risala nitaibeba, nitampelekea ili kwamba aweze kujibu kile kilichomo ndani ya risala. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ujumbe ambao nataka nikupe hapa ni ule ambao mmeuzoea sana kusoma kwenye vitabu vya Biblia. Hata mimi nilipokuwa sekondari niliwahi kusoma. Ni Mithali 4 mstari wa 13 unaosema hivi: mkamate sana huyo elimu, kwa maana huo ndio uzima wako. Biblia pale haijasema kwamba ukamate sana fedha kwamba ndio uzima wako. Haijasema kwamba ukamate mavazi mengi sana ndiko kuna uzima wako. Haijasema kwamba utakapokuwa na chakula kingi sana ghalani mwako ndiko kutakuwa na uzima wako. Haijasema kwamba utakapokuwa na vyeo vingi sana ndiko kutakuwa na uzima wako. Haijasema kwamba utakapokuwa na maduka mengi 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 sana ndiko kutakuwa na uzima wako. Imesema mkamate sana hiyo elimu, maana huo ndio uzima wako. Wanaopingana na elimu, wanaopingana na maisha mazuri, kwa sababu watu watapenda rushwa ziendelee ili wapate kile wanachokitaka. Watapenda unyanyasaji uendelee, lakini ili kwamba elimu ipite, waelimishwe, wawe vizuri, hawatataka. Lakini kutokana kwamba wewe umejifunza mambo ya Mungu, umejifunza mbinu mbalimbali, umejifunza kuomba, Mungu atakusaidia katika elimu uliyo nayo kwenda kuiapproach ile jamii unayoiendea, hatimaye wataweza kusikia kile ambacho umejifunza na baadaye ukasaidia katika jamii ile utakayoweza kuiendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia kwa ulimwengu tunaoishi sasa, au kama wananchi wetu wa Tanzania, Sijaajiriwa, wengine wamechoka njiani kabisa, hawezi kuendelea na jambo lolote. Lakini kumbuka kwamba Biblia imesema hivi, mkamate sana huyo elimu, usimwache aende zake, maana ndio uzima wake. Yaani yeye tangu amemaliza miaka ile amenyamaza kimya. Sasa nashukuru Mungu, nilikutana na kijana mmoja hivi kwenye mashamba maeneo fulani. Tulikuwa tumetoka mimi hapa, tumekutana huko ambako tumenunua mashamba. Sasa akasema hivi, alimkuta mwenzake mmoja akasema, bwana, unajua mambo ya kusubiri ajira haya, tumekaa tu nyumbani tumebweteka. Hapana, mbona elimu yetu inaweza ikatusaidia hata mahali pengine. Nikasema yeye nini kijana? Akasema, sasa mchungaji, mimi nimefuata huku, nimesikia kwamba kuna mashamba ya kulima, nimekuja kuanzisha mradi fulani ninaposubiri mambo mengine haya ya ajira. Ndipo nikasema, kijana, lakini si umesoma, elimu ulionayo hiyo itakusaidia. Nikasema sasa mimi unavyoniona hapa, ninakuja huku mashambani nalima, ni mwalimu pale chuoni, ni mkuu wa chuo pale, lakini wakati huo hata shule binafsi mimi ni mwalimu wa part time kwenye shule hizo, wananihitaji. Kwa hiyo hapo ulipo, unapozidi kutunza maisha yako kuwa mazuri, ajira zitakufuata, kwa sababu elimu uliyo nayo maadamu kama utailinda itaendelea kukuokoa. Haleluya. Kwa hiyo sasa tusije tukadanganyika kwamba eti mpaka waniajiri. Siku hizi kuna ajira nyingi za kuweza kujiajiri. Mimi ninapotoka kanisani kuna vikundi vinaitwa fellowships hizi. Ipo fellowship moja ambayo ndani yake walituita wachungaji wachache kwa ajili ya kuhamasisha ili kwamba tujenge shule, tujenge hizi medium school na vitu vingine vingine. Lakini watakaohitajika kufanya kazi hiyo au kuajiriwa huko ni wale watu waliosoma. Haleluya. Lakini sasa kama tukisema tubweteke tukae tuseme bwana unajua nataka kuajiriwa, hapana. Lakini ukiwa na elimu itakuongoza kuweza kufanya mambo ambayo hukutegemea kuyafanya katika maisha uliyo nayo. Kwa mfano kuna dokta hapa alisema aliwahi kuwa mwalimu kule. Kwani aliyemwajiri nani? Si amejiajiri hapa katika nani za binafsi hapa nje hapa. Kwa mimi ningefurahi sana kama walimu mliosoma hapa tukasikia kwamba mahali fulani wamejianzishia shule wao wenyewe wanaendelea na au kanisa, na mimi mchungaji nikaja pale tukaombea pale, tukafanya nini ili tukaendelea na shule yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba mkamateni sana huyo elimu, usimwache aende zake, maana huyo ndio uzima wako. Ukimshika sana atakuongoza kufanya mambo ya ajabu ambayo hukutegemea kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baada ya kusema hayo, nitaibeba hii risala naenda kuipeleka kwa baba askofu ili kwamba iweze kujibiwa, kwa maana imeonyesha kabisa kwamba hapa ndani panahitaji chochote cha kuunga mkono penye hii risala. Lakini mfukoni nilipoona hapa nikuta kuna 10,000 humu ndani, isiende hivi hivi, kwa sababu inawezekana huyo akataka na pakatakiwa nauli au mabahasha, angalau niongezee 10,000 hapa kwenye hii risala yako.
Makofi kwa mgeni rasmi. Makofi namna hiyo. Asante. Tusimame tuweze kupokea hotuba hii kutoka mgeni rasmi. Tusimame tafadhali. MC Pentecost, tunakuja uchukue maiki kutoka mgeni rasmi kwa uzuri kabisa hapa. Naomba uchukue maiki hiyo, tunashukuru sana. Tumesikiliza hotuba kutoka mgeni rasmi, tumesikiliza maelekezo ambayo ameyatoa, lakini pia akasema mimi ni mwakilishi, sitaweza kuijibu moja kwa moja yote, lakini nitapeleka kwa mkuu ambaye alikuwa amelengwa. Hivyo tafadhali sana, tunaweza tukateka baraka za kuwa wageni rasmi, hata mimi na wewe. Mwambie jirani yako unaweza ukawa mgeni rasmi siku ya kesho.
Mwambie jirani yako, mbona unaogopa kuwa mgeni rasmi? Una roho gani? Yaani wewe roho tu ya kukaa huku, roho ya kukaa kuangalia watu na kuwahudumia, kwamba
Leo nimekuja na milioni 40, sikutembea na fedha.
yaani 40 alafu kutembea na fedha.
Nimekuja na milioni 40, sikufanikiwa kutembea na fedha, kwa hiyo nimekuja tu na milioni 40, lakini milioni 60 tutatuma mwakani.
Au unasikia?
Yaani milioni 40 umetanguliza, alafu milioni 60 utatuma na hukutembea na hela.
Unasikia? Mwenyekiti alinitaarifu leo asubuhi. Kwa hiyo taarifa zimenifikia, nilikuwa nishatoka nyumbani. Kwa hiki nilicho nacho hii shilingi milioni 2 kidogo hichi Bwana alichonibariki nyie we.
Hii kidogo.
Asante. Basi naomba tupokee hotuba hii kwa mgeni rasmi kwa makofi matatu, 1 2 3. Basi kama kuna kiti karibu yako unaweza ukakitumia kwa kukaa.
Lakini ni vizuri.
Zoezi la keki au zoezi la kiboksi kutoka kwa watu wa kamati ya maandalizi ya mahafali hii wakiwa wanaendelea kuweka hapa. Zoezi la zawadi na keki, zoezi la zawadi na vyeti